Wala hakuna malaika. Yesu peke yake ndiye fidia ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata malaika hana uwezo wa kusafisha dhambi za mwanadamu, isipokuwa ni Yesu peke yake ndiye ana uwezo wa kusafisha dhambi za wanadamu. Kwa hiyo wewe umefelia wapi mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu peke yake ndiye fidia ya wanadamu. Kwa hiyo ni Yesu ndiye Mwokozi. Tusidanganywe kwamba kuna kitu kingine ambacho kinatuokoa. Soma maandiko. Tumeshatoa maandiko mengi yanayothibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni damu ya Yesu ndiyo ina nguvu ya kutoa dhambi ya wanadamu. Amen. Kwa hiyo hitimisho letu, wapendwa katika Kristo, ni kwamba Kristo alikuja kutumika. Kristo alikuja kutumika kama tulivyosema. Tukasema kwamba Kristo alikuja kutoa maisha yake. Tumesema kwamba Yesu Kristo alikuja kuwa fidia ya dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufahamu kwamba hakuna wokovu bila Kristo. Hakuna msamaha wa dhambi bila damu ya Yesu Kristo. Hakuna uzima wa milele bila fidia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefelia wapi ndugu zangu? Tumefelia wapi? Kwa nini tunadanganywa? Kwa hiyo ujumbe wangu wa mwisho kwako ni kwamba Yesu alikufa ili wewe uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikufa ili wewe uokolewe. Yesu alitoa maisha yake ili wewe uishi maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu mwanzo Mungu aliumba mwanadamu aishi maisha ya umilele. Lakini baada ya kutenda dhambi, mwanadamu maisha yake yakawa na ukomo. Na kwa hiyo amekuja ili upate maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Yesu alitoa nafsi yake iwe fidia ya dhambi ya ulimwengu. Alitoa nafsi yake iwe fidia ya dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi nina swali. Swali yangu ni kwamba kama Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yako, je, wewe utampa maisha yako leo? Wangapi watampa Yesu maisha leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufahamu kwamba siku ya leo ni siku ya wokovu. Tusisubiri kesho, kwa sababu kesho nani anajua ya kesho yake? Kwa hiyo leo ndio siku ya wokovu. Leo ndio siku ya msamaha. Hiyo ni tangazo ambayo Yesu ametoa kwamba wokovu ni leo, kwamba siku ya leo ndiko kuna msamaha, na siku ya leo ndiyo siku ya kupokea fidia ya Kristo. Wangapi wanataka wapokee fidia ya Kristo? Nafikiri sana. Basi ingawa tumefundisha, lakini bado Yesu anataka aoshe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.